Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, leo naipiga tofauti sana sana, kufuatia zile vitu zote zina happen saizi. So sad what's happening back home and I don't know man, I don't know. Watu wangu, mi naenda straight to the point, alright? And remember, anything yenye mi naongea lazima ikuwe inaguzia hapa ikifaidi watu wetu, alright? So nikubalisheni tu niingie kidogo kwa siasa, okay? Msiboeke. Okay, first of all, kufuatia hizi vitu zote zina happen, before everything escalated, kulikuwa na pesa, kulikuwa na mvua ilinyesha sana Kenya. Kulikuwa na floods, watu wakapoteza mali yao, watu wengine wakapoteza maisha. Ile mvua ilikuwa it was like beyond repair, okay? So hii nchi kuna pesa yupewa hapa na UN nini, lakini nchi pia iko na pesa mingi, so hai need hiyo do mingi. So what they did, walichukua 15 million USD in dirham, that is almost 45 million UAE, okay? 15 million USD cash wakapeana Kenya. Hiyo yote tulijua tukuwa hapa, lakini Kenya hawakujua. Nobody spoke about that. Hakuna mtu anajua kitu kama hiyo. Hiyo pesa ilikuwa wakipeana hiyo pesa si ya gava, ilikuwa hiyo pesa, please, wale watu wamepoteza makwao, wale watu wamepoteza vitabu, whoever was affected and is in need, please, hii pesa isaidie huyo mtu. But what happened? Hiyo pesa ilisaidia watu kwa mifuko zao, right? Haina noma. But watu wangu wataka kuambia kitu ya maana sana, kitu ya muhimu. After hiyo do, kuna trip ilipigwa kule Amerikani. Hii dunia kwa historia kutoka miaka ya kitambo, hakuna mtu ashaenda kumeet Muamerika anarudi the same. Yaani nikitoka hata kwa nyumba yangu niende ni meet jamaa pale Amerika, nikirudi kwa nyumba narudi nikiwa mtu tofauti sana. The moment huyu jamaa alienda akameet the American guys, hakuwahi rudi akiwa the same. Oh, sijui aliandika tu hizo vitu zote ni kuandika tu, mlikuwa mnaandika. Oh, sijui pesa gani imepeanwa ipeanwa, hamtaiona hiyo pesa ikisaidia mahali. There will be nothing like to implement and hakuna, hakuna. Anyway, so a lot has changed since the meeting with the Biden, mzai fulani mwenye anajisahau. Okay, so mi shida yangu ni, and the big issue here is, why change all of a sudden? And mbona uchange the agenda and the manifesto ulikuwa umeweka 2022? Alright, mbona saa hizi? Recently Gachagua amekuwa akienda kwa ground sana, anarudi Nairobi, anaambia watu, mimi nitanyamaza for now, but I know something, kwa sababu mi nasikizanga ground. Amekuwa akirudi hiyo kitu sana, mkapanga jama hapo hivyo, mkamtupa nje. Okay, mkipanga vitu zenu kwa meza hayuko kabisa. Yeye anafanya vitu zake, he's doing his job. Yeye anafanya vitu zake kabisa, kutoka asubuhi hadi jioni anafanya kazi yake. Okay, so ile ground ilikuwa inatuma Gachagua kukuja kukwambia vitu zina happen, haukumsikiza. So what happened? Ile ground ilichoka, iliamua, tumemtuma baba yetu akuja waambie hii. Hamkumsikiza. Alisema one man one vote one shilling, mkasema hapana, huyu ni ukabila, ukabila. Hakuwa anasema ukabila, alikuwa anawaambia hii si ukabila, mi nasikiza ground kila mahali. Na hii generation saa hii inapigana, hakuna mtu anaongea ukabila and nobody cares about sijui ni kabila gani. We have one country, one language, we don't care. Si wote ongea Kiswahili. Mkamdharau, mkamuignore. Sa ile ground ilimtuma ikuje waongeleshe, muliignore. So akaamua okay, siwache tuende tu si wenyewe, na wao wakikuja watakuja kukuongelesha juu utawapea chance. Hizo appointment ni ngapi zimebookiwa, hawezi wapea chance. And that's why you see what's happening now. Okay, so instead of kukaa chini na ukae na watu wako sober, ukae na watu wa sober, wanakupotesha.
Hao watu wanakuadvise na ule mtu alikuandikia hiyo script yenye ulisoma the first time, huyo mtu ni bure kabisa. Hakuna mtu bure kabisa kwa maisha yako, Ruto, kama huyo jamaa mwenye alikupia hiyo script usome. Mwenye aliandika hiyo script, huyo mtu ni bure kabisa. Yaani huyo mtu aliandika, lakini ndani yake ako kwa hao majamaa wana demonstrate kule nje. Yani hadi watu wa kwenu LD wana demonstrate, Mombasa county zote, every single county. Kushago kwetu huko pia wana demonstrate. Yani ulisema watu wote ni criminals. Hebu fikiria about your script ulisoma. But ikishatoka kwa mdomo manze huwezi rudisha. We see you different now. Na sijui nani atakusaidia. Ndere, Nyoro, Waichongwa. I don't know nini hiyo mlipewa yenye. I don't know. Mnafaa pia nyinyi mfanye hivi. Kuna shida kubwa sana mahali. Mnakosea sana. Okay? Kama ni hii pesa mlichukua huko na yenye ilitumwa hapa, it's okay, we don't have issue with that. Kuleni. Lakini because you need to pay back. Na niliwaambia hapa hakuna mtu mwenye meet mu Amerika anarudi the same. Hiyo pesa lazima irudi. Na sasa kurudisha unataka ku tax kila kitu. We are investing Kenya. Yani sasa investment zetu baada ya appreciate hiyo appreciation tunafaa tuwapatie. Big joke. Kitu ingine watu wangu, nchi yetu Kenya, it's so popular that all eyes ziko Kenya. Niko na watu wengi sana wananiuliza, hey, from like nchi mingi wananiambia, hey, nini na happen kwa nchi yenu? Hey, what's happening? Is your family okay? And all this. Nchi yetu ni popular and that's why this guy is taking advantage of our country. Usitake advantage ya our popular. Kibaki alituweka mahali kwenye hatufai kushuka, tunafaa tupande kupanda. So kama upandishi Kenya, don't be there, don't be there, don't be close there. So Kenya unafanya unaharibu, kwa sababu nchi yetu manze, kwangu we consider Kenya as a very prayerful, special, blessed nation. Ufai kuiharibu. Sijui financial bill, sijui finance bill, finance. Tax, watu wanalipanga tax, si ati walipangi, they pay tax. The only thing unafaa, hizi loopholes hizo ndo unafaa kunashughulika. Stop sitting there. Wacha kwenda hizo nchi za nje ati kuna G summit ya peace, world peace. What are you doing there? Hiyo vita haituhusi hata kabisa. Yani like we have a long way to go kufika kwa tunaongelelea peace ya nchi zingine. Wacha wapigane huko manze, we fix hizi loopholes. Nairobi kuna pesa mingi sana inaokotwa. Hizo loop kwenye hiyo pesa inapoteleanga, fix hizo kwanza. Pale ingia pale Thika, fix hapo. Enda kule Coast, fix hapo. Tourism, ona nchi kama Dubai maze. Yani people are paying so much money kukuja kuona hii building iko hapa, Burj Khalifa. Nothing is there. Nimeko hapa. Watu wangu nitawekea video muone venye nakaa huko ndani very soon. Niko na hiyo video. Desert Safari, what is there? Watu wenye wamekuja Desert Safari, nini iko hapo? They are only taking advantage na kusecure hiyo place. Oh, mnaweza kuja na hizi hizi gari zao maprado hapa zenye watu wanapiga hizo na nini ma trip Desert Safari. There is nothing there. The only thing wamefanya, wameweka ka restaurant hapo, sijui wanauza tunguo hapo na tu Arabic food hapo. Hakuna kitu ya maana. Angalia nchi yetu venye iko blessed. Tuko na national park kwa city. You should be selling that. What is there in Rwanda? It's a very beautiful country, but comparing to Kenya, we have so much we can sell. Kagame is doing so much kuuza nchi yake. Watu wangu, hata mkiangalia PSG leo hapa, jazi yao imeandikwa Visit Rwanda. Arsenal wamecheza 3 seasons now na Visit Rwanda. Mbona tusione Visit Nairobi? Wewe unaenda kufanya nini kwa G Summit? Ukirudi hapo unarudi na mindset ya mkoloni, the Americans. Sasa ona vitu zina happen. Wow. So now yesterday ulituma watu waende wapige zile water cannons, they are not enough. Close to 7 p.m. kuna mtu anaona ati una deploy some civilian, the police in civilian clothes waende wa shoot shoot huko. Alafu let me make it clear sahi watu wangu, we have a lot of contacts watu wangu, we know people there. Wale watu wanasema kuna KDF walitumwa ile area Thika. We have people in nini Barak pale Kahawa. I called two of guys there. I messaged them kwa sikupiga, but nili message two of the guys in a, Watu tumegrow na wao. Bro, manze mme nini, nyinyi ndo mnaitwa nini mkashoot wale watu nini wana demonstrate pale Githurai? No, ni majamaa wa combat yetu. So you send some guys over hizo combat za jeshi so that kila mtu, oh, jeshi ndo wanauana. Jeshi wako na oath wamemake, hawezi guza civilian. He will die but he cannot touch civilian. Ili happen too for many many years. Juzi tu wale polisi wapigana na KDF, but very rare. KDF hata they don't associate themselves na hapa. So hao watu na wako ulituma wavae combat ya jeshi waende washoot watu. Stop playing, man. Ah man, oh, man, it's so sad manze nikiwa hapa yani. We preaching, we trying to make Kenya be where it's supposed to be, and someone somewhere is just trying to pull us down using few few people who are just thinking about themselves, and sad sana watu wangu. And niliona video fulani jana usiku, nikaona mama analia fulani pale huko Nakuru. Then she mentioned something. You guys, you can remember the 207, the people who were burnt in the church. Watu walichomeka kwa church, and that's what made you ukuwe included kwa wale watu walienda ICC. You should be so prayerful. Na hizi nini promise zote ulimake kwa kanisa, kanisa hivyo ukubalisha huko ndani tena, kwa sababu every single promise ulimake huko hauja implement anything. Hiyo wheelbarrow chomwe, iwekwe chini. Mama mboga, mama sijui mama nini, sijui nduthi, hao watu wote ndo wako kwa street, kwa sababu ukiwaambia kenye uliwaambia walikuwa sober and they remember that. Some, they can't make it, they are not even well, so their sons and daughters ndo wako kwa street ndo wanakwambia. I said and I'll keep on saying that we're coming very soon, si tunaenda kuchange, because see, we are not interested with the money of stealing money there. We want to go and change the whole game. Kwenye tunafaa kufika, ifai kututake hiyo miaka yote, inafaa to take your two terms to kukua mahali at least tuko almost 50% of where you're supposed to be. Basi vitu kama hizi tax watu wanalipa, mbona una double, una triple vitu zingine? You don't have to do that. I feel like you're overdoing a lot of things. Hizo contacts zako za kina Biden, Americans, kata zote. We don't need them. Ulizunguka Africa all your first few months, oh, we going to do away with the dollar and all this. Ulikuwa huko unakunywa chai na wao. Watu wangu, asante sana kwa kutake time kuni watch, and God bless sana. We reject the finance bill na tukubaliani na anything yenye unataka kutuambia. We don't care. Okay, God bless sana. Tuonane for the next one. Okay.